Yuboxtv.
Mwenyekiti, nchi yetu imeweka vizuri sana masuala ya utawala bora kisheria, lakini kuna baadhi ya vyama, kwa mfano pale Zanzibar ACT Wazalendo tunashirikiana nacho kwenye utawala bora. Sisi tuna rais, tuna serikali, wao wana makamu wa kwanza wa rais. Lakini nimemsikia kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto anamnanga Mheshimiwa Magufuli kana kwamba Zitto hashiriki kwenye serikali. Na hili nataka niliseme ndugu zangu, Magufuli aheshimiwe, Zitto aelewe kwamba swala la kufiwa ni swala kubwa. Haiwezekani tuache kwenye utawala bora kulizungumza swala la Magufuli kusemwa vibaya, na mimi sitaacha. Mheshimiwa Zitto anatutaka tunaompenda Magufuli tukazikwe naye. Zitto ndugu zangu amewahi kufiwa na mama yake. Mimi sitaki kuingia huko. Mama ya Zitto ni mama yangu mimi, ametangulia. Mimi nimewahi kufiwa na baba yangu, lakini ACT wamewahi kufiwa na makamu wa kwanza wa rais. Zitto anatulazimisha sisi tumseme vibaya Maalim Seif. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Na leo hii ninapoongea hapa, Waislamu mmefunga, dini inakataza kuwasema vibaya marehemu. Zitto ni Muislamu, anajua. Zitto ametukosea sana Watanzania. Zitto atuombe radhi wa Tanzania. Zitto amemkosea sana Mama Magufuli. Zitto ameikosea sana familia ya Magufuli. Hili jambo sio sawa. Ndugu zangu, tusifikiri kumsema vibaya Magufuli kutatusaidia. Hawezi kujibu, hayupo. Kama ulikuwa na tatizo nayo, maliza, utakuja kukutana naye kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akishatangulia kitabu chake kinafungwa, tunamwachia Mwenyezi Mungu kuja kutoa hukumu. Inakuwaje watu mnakuwa waoga, viongozi wakiwepo hamsemi, wakiondoka ndio mnasema? Huu ni uoga uliopitiliza. Mtu mmoja tu alisema kwa vitendo kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Magufuli, Nyalandu aliachia ubunge hapa akaondoka. Lakini wetu tuliobaki hapa ni watu wa Magufuli na tulifanya naye kazi na tulikuwa tunamsifu. Hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tumsifu na Mheshimiwa Samia, na ndo kazi tunayofanya hapa. Tusiweke unafiki. Mimi nataka nikwambieni, hawa watu ambao sasa hivi wanamsema vibaya Magufuli na kumsifu Samia ni wanafiki wakubwa. Samia akiondoka watamsema vibaya hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Ni bora mimi Lusinde ambaye niko wazi na siwezi kuacha. Haiwezekani. Kwa hiyo nchi yetu ili iendelee utawala bora, hawa watu tunashirikiana nao. Viongozi waliokufa ni watu wazito. Maalim Seif amefanya kazi kubwa, Magufuli amefanya kazi kubwa. Sasa ukisema eti wanaompenda Magufuli wakazikwe na Magufuli, maana yake nini? Hii ni kashfa kubwa sana. Zitto aombe radhi taifa hili, awaombe radhi familia ya Magufuli, na asirudie tena kufanya mambo ya kipuuzi kama hayo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.